Watueleza mpango mzuri wa serikali yetu kuhakikisha hawa wanaotoka kwenye kaya maskini wanapomaliza kidato cha sita wanapata ufadhili. Lakini pia na sisi kama TASAF tuangalie ule ufadhili. Wakati fulani mtu hawezi kupata 100% ya ufadhili. Tuone namna ambavyo TASAF inaweza ikaongezea ile asilimia inayobaki ili kuhakikisha huyu mtoto wa kimaskini ambaye tumeona namna gani fedha hizi zimemfanya mzazi wake amsomeshe mpaka kufika kidato cha sita, na sasa TASAF iende ku take off kwa ajili ya huko mbele tunapokwenda. Kwa kufanya hivyo, tutaifanya nchi yetu pande zote za nchi kupata elimu ile inayostahili.
Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan alipoamua kuonyesha dhamira ya ziada kwamba kwa wale watoto wote wanaotoka kwenye kaya hizi maskini wanapoweza kupata ufaulu wa kutosha kidato cha sita, basi wasikose fursa ya kuendelea na elimu ya juu. Tumekuwa na mkataba kabisa maalum na bodi ya mikopo ya elimu ya juu, na Mheshimiwa Rais jambo hili analisimamia kwa karibu sana. Kwa hiyo vipaumbele katika kutoa mikopo ni hawa watoto kutoka kwenye kaya lengwa, kaya maskini. Lakini sisi tunaamini kabisa watoto hawa wakifanikiwa kupata fursa za elimu kwenye vyuo vikuu na elimu huko elimu ya juu, tunawataraji hawa baadaye kuwa watumishi wa umma kwenye taifa letu, na tunaamini kabisa hawa vijana wataenda kusaidia kuwa na utumishi wa umma wenye kujali misingi na maadili ya utumishi wa umma katika kujenga uchumi na katika kuleta uendelevu wa taifa letu.
Lakini mimi binafsi niombe jambo moja kwa vijana wa vyuo vikuu ambao hawana uwezo wa kulipa ada. Mimi mwenyewe binafsi sasa hivi nawalipia vijana wawili. Yaani imebidi mimi nilipe, inafika siku ya mitihani hawezi kufanya mitihani. Sasa nilikuwa naomba mnisaidie sana watu wa TASAF. Tunapopata au ninapopata hayo majina kama mwakilishi wa vyuo vikuu, labda nialete kwenu direct ili nyinyi mnisaidie. Kwa sababu mimi kuchunguza, kufanya uchunguzi kwamba huyo mwanafunzi ana shida gani, anadanganya au adanganyi, kwangu inakuwa ni ngumu. Mnisaidie katika hilo. Lakini wakati mwingine nikiongea hata na wakuu wa vyuo wanaeleza kweli kwamba huyo mtoto hana uwezo na sisi hatuwezi kumsomesha bure. Kwa hiyo niombe hili la wanafunzi tuliangalie vizuri namna gani tunaweza tukawa na direct contact ya mimi mwakilishi na nyinyi wenzangu wa TASAF.
Wanafunzi katika vyuo vikuu ambao tuko nao ni wale wanatoka katika kaya za hizi maskini, na tuna utaratibu mzuri sana na bodi ya mikopo ya wanafunzi. Nadhani nishaeleza huko nyuma, toka 2017 tumekuwa na mafanikio ya wanafunzi 277, 2019 wamepata mikopo, 2020 tumekuwa na wanafunzi 872 na mwaka jana wanafunzi 1200, na mwaka huu wako kwenye final touches, na tuna ushirikiano wa mifumo tumeunganisha na makubaliano kwamba wale wenye sifa waweze kupata huo msaada, hasa kama wanatoka kwenye hizi kaya maskini lakini wana sifa ya kuingia chuo kikuu hawajapata mkopo, labda hiyo ndio tunaweza tukasaidia. Kuna wengine wanaleta pale, tunaongea na hii, labda kwa bahati mbaya ameachwa, lakini ana hizo sifa, amefaulu division 1, 2 na 3, na bado nadhani sasa hivi kwenye second selection wanaendelea, labda tukipata hao wanaweza kusaidiwa, lakini so long anatoka katika hizo kaya maskini, lakini sio tu yuko kijijini kwamba tumsaidie.
Kazi iendelee.